Karibu robo tatu ya sura hii inaelezea habari za wanafiki, sura ambayo wanachuoni wanaielezea imeteremka baada ya vita vya Tabuk ambavyo walifanya mengi na mikakati ambayo walikuwa wanaifanya. Na wanafiki ni sehemu ya maadui wa Uislamu, na wanafiki sheria wanaozungumzwa katika aya hizi au katika sura hii ni wale ambao hawajaamini kuiamini dini ya Uislamu, kumwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam, kumwamini Allah, isipokuwa kwa mujibu wa mazingira wamelazimika kuikubali hii imani kwa dhahiri, lakini hawana Uislamu ule na hawaukubali haswa Uislamu, isipokuwa mazingira yamewazidi, na unafiki umeanza kuibuka au umetokea pale Madina. Maka katika muda wote ambao Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwepo hakukuwa na unafiki, kwa sababu kulikuwa na mambo mawili, aidha mtu awe Muislamu au aukatae Uislamu awe kafiri, basi kule Maka. Lakini Madina, maandalizi ambayo Allah subhanahu wa ta'ala alitengeneza na juhudi zilizofanywa na Mtume sallallahu alaihi wasallam na sahaba wake, bali na wenyewe watu wa Madina za kuupokea na kuukubali Uislamu, ukawa namna ulivyoshika kasi, wale ambao hawautaki Uislamu ililazimika waukubali tu Uislamu kwa dhahiri, waonekane na wao ni sehemu ya Waislamu, lakini hali ya kuwa Uislamu ule hawaukubali na hawauamini na wanauchukia hasa, na wakawa na mbinu zote za kuhakikisha kwamba wanaumaliza Uislamu usishike hatamu hata siku moja. Na walikuwa wanazitumia nafasi, fursa zikija, zikijitokeza fursa zozote zile, basi wanazitumia kuhakikisha kwamba Uislamu wanautelekeza. Na hii ilianza mapema kabisa, ilianza mapema kabisa, isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala alikuja kuyadhihirisha baadaye kidogo kidogo, na hapa katika vita vya Tabuk. Vita vya Tabuk vimepigana mwaka wa 9 wa Hijiria, tangia Mtume sallallahu alaihi wasallam amemaka kuhamia Madina, ilikuwa ni katika hivi kama hivi ndio zimekuja kutajwa habari zao kwa uwazi na kwa ufasaha kabisa. Lakini katika vita vya Uhud walifanya vituko kadhaa. Abdullah bin Ubay bin Salul aliondoka na kundi la jeshi la Waislamu watu 300 katika watu 1000 waliokuwa wametoka na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenda nao kule Uhud, yeye akalikata kundi la watu 300 kurudi nao kwa dharau kabisa na kwa jeuri na kuwatia oga kabisa na mengine kadhaa. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala katika sura hii ikawa anaeleza kabisa tabia na mwenendo wao, na kuzisoma hizi kwanza tujue hali alivyopita Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam na mazingira aliyokabiliana nayo, lakini pia kujua kwamba watu wa namna hii wapo na wanaendelea kuwepo. Wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anajulishwa kwa njia ya wahai. Sasa hivi hakuna wahai, na ndio maana inachukuliwa kwa dhahiri. Akija mtu akisema yeye Muislamu au amesilimu, sisi tunamchukulia kwa dhahiri kwa sababu hatumjui. Mtu yeyote hawezi kusema wewe kwa Uislamu mtu akisilimu akifanya hivi basi tunamchukulia Muislamu. Sasa wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa wanafichuliwa wale, yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam anaonyeshwa fulani mnafiki, fulani hivi, fulani hivi, fulani hivi, na anapanga hivi, anapanga hivi, anapanga hivi, anapanga hivi. Sasa leo hii hatujui, hawezi kutokea mtu akasema mimi nawajua wanafiki. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akaelezea sifa, tabia ambazo mtu anaweza kuwa nazo zikapelekea kuwa mnafiki, na ni tabia za kinafiki. Kwa hiyo tabia zile kama Waislamu tunatakiwa tujiepushe nazo, kwa sababu tunaweza tukajikuta tunaingia katika unafiki kitabia, hata kama kiitikadi sio Waislamu, lakini tunakuwa kitabia tunakuwa na tabia za kinafiki ambazo pia ni sehemu ya kuzorotesha na kurudisha nyuma Uislamu.
Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala katika sura hii anaelezea wanafiki namna walivyokuwa na hadaa zao na mipango zao na walivyokuwa wanayazungumza huko vijiweni, na ilikuwa akiyapatia nafasi wanayazungumza kwa dhahiri kabisa baina yao nje ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mpaka msikiti walijenga, ulijengwa msikiti na akatakiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akaufungua ule msikiti ili msikiti ulijengwa kwa lengo la kutaka kuwadhibiti na kuwa control Waislamu, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala akamfungulia Mtume sasa, akamwambia msikiti sio tu kwamba usiende, bali unatakiwa uvunjwe. Ni kuonesha wakati mwingine vitu vinaweza vikatengenezwa vikapitia njia ya dini, lakini vikawa vina mipango maalum ya kuiteketeza hiyo dini yenyewe. Kwa hiyo hizi zote hizi Allah Subhanahu wa Ta'ala kutuelezea ni kututaka sisi namna gani tunavyotakiwa kuwa, tuwe makini, tuwe waangalifu na tuwe watu wa mipango kabisa. Allah Subhanahu wa Ta'ala kwenye surati An-Nisa anasema, ya ayyuhalladhina amanu khudhu hidrakum, chukueni, kuweni ni watu wa kimkakati, ishini kimkakati, sio kila jambo au kila mambo au kila nani wewe unakurupuka tu unajikuta unaingia. Watu wengine wanakutengenezeeni mazingira tu ili waweze kufanya ya kwao wanayoyataka. Sasa ninyi kama Waislamu, kila jambo lazima mnapolipokea au linavyoletwa mlitazame kwa fikira pana kabisa. Mkiamua mnapoingia, basi mnaingia baada ya kulifanyia utafiti na kulifanyia shughuli kwa namna ala kulli hal. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuelezea wanafiki namna walivyo, anasema idha jaaka almunafiquna, wanapokujia wewe wanafiki, wanakuja kwa sura mzuri kabisa ya imani kabisa. Qalu, wanasema kinywa kipana kabisa kwamba nashhadu innaka la rasulullah, sisi tunatambua na tunakiri kwamba wewe ni mtume wa Allah. Wanakuja Allah Subhanahu wa Ta'ala baada ya kuwaelezea wanafiki walivyo, akaingiza wataalamu wanasema kwamba ikaja jumla mu'tarida. Allah Subhanahu wa Ta'ala anamuelezea mtume sasa na kutuelezea sisi kwamba wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu. Wewe Muhammad, hawa wanafiki wanavyokuja wakasema wewe ni mtume, wanatambua hilo sio ishu kwao, wao waseme au wasiseme, sio jambo lolote, maadamu kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ya'lamu annaka la rasuluhu, Allah anatambua na anajua fika kwamba wewe ni mtume wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo wao hao wanayosema ni maneno tu, na wala yasikupe nafasi yoyote wewe ukaona sasa una watu hawa, sio kwa sababu wao ni watu wanaokuja kimkakati tu, na wakitafuta kona basi wanatafuta kwa ajili ya kuwamaliza ninyi Waislamu. Kisha Allah Subhanahu wa Ta'ala kamalizia aya kwa kusema wallahu yashhadu, na Allah anatambua na kufahamu kwamba innal munafiqina lakadhibun, hakika ya wanafiki ni waongo. Hayo maneno yao wanayokuja hapa wakadai na kusema kwamba wewe ni mtume wa kweli, kwamba nashhadu innaka la rasul, ni maneno ya uongo tu, ni maneno ya nje tu, hayana nafasi yote. Kuna vitu wanavyovihitaji, na wewe unapokaa nao, unaposhauriana nao, kuna vitu ambavyo wao wanatoa. Miongoni kuna vita fulani Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa amekaa na masahaba anazungumza nao kuhusu ile vita kwamba je, tukapigane nje ya mji au tupigane hapa? Wale wanafiki wakaitumia ile fursa, sababu lengo lao wao ni kuuvunja Uislamu na kuubomoa. Akamwambia Rasulullah, tuje kupigana hapa hapa kwetu. Tena wakatoa maelezo mazuri tu, fasaha, sababu bora kabisa, wakasema sisi hapa tunajua kila kona, wao hapa hawajui, hawajui hata pa kukimbilia. Sisi tunajua tutakimbilia hapo, tutachomokea hapo, tutaingilia hapo. Lakini kumbe dhamira yao wao ni kwamba waje hapa Madina, waje kuuvuruga huu mji. Wakija hapa tutapigana nao, watatupiga, hata kama sisi tutashinda, hata kama huyu Muhammad atashinda, lakini watauharibu huu mji, itamchukua muda kuweza kujenga hii miundombinu. Kwa hiyo mipango yao ikawa dhahiri kabisa ni kuvuruga mji wa Madina, ili hata kama tujalie ameshinda yeye mtume, lakini baada ya kumalizika atatumia muda mwingi kabisa kutengeneza miundombinu, kwa sababu wale watavunja majumba, watavunja, wataharibu barabara, wataharibu vyanzo vya maji, wataharibu kila kitu. Kwa hiyo watatia fujo wale, watakuja.
Kwa hiyo lengo lao wao walizungumza kwa nia nzuri, lakini lengo lao lilikuwa ni baya kabisa, lengo la kuivuruga dini. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala ndio akawa anaambia, wallahu yashhadu innal munafiqina lakadhibun, ni waongo kabisa, sio watu wa kuwasikiliza wala wa kuwaamini. Na kilichowafanya hivyo nini? Ittakhadhu aymanahum junna, wao wameifanya imani yao kuwa ndio kinga, ili wasishughulikiwe kidini, ionekane wao ni sehemu ya Waislamu. Kwa hiyo basi wanakuwa kama Waislamu, hawapigwi vita, hawafanyi hivi, hawafanyi hivi, basi inakuwa ni sehemu ya jamii. Kwa hiyo ittakhadhu aymanahum junnata, ni ngao, ni ngao ile imani wanapotangaza kwamba wao ni muumini, kwa sababu utaratibu wa dini ya Kiislamu kuna kuwapiga Waislamu hapo, wao Waislamu hakuna hivi, hakuna hivi, hakuna hivi. Muislamu ana hadhi yake, ana haki yake anayotakiwa apewe. Sasa wao ndo wanatumia nafasi ile kwa ajili ya kupata nini? Kupata kinga, kupata salama, kupata ngao ya wao waweze kufanya mambo yao. Ittakhadhu aymanahum junnatan. Sasa wakaitumia ile imani yao, fasaddu an sabilillah, wakaziwia njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, wakaiziwia dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, wakatumia ile imani ya kutangaza kwamba wao wanatangaza kwamba wao ni sehemu ya imani, ni sehemu ya waumini, lakini wao ndo wanapanga mikakati kuhakikisha hii dini haisongi mbele. Wao wanapanga na kwa wao wanakaa, wanajua, wanashiriki kwenye vikao, wanafanya hivi, wanafanya hivi, basi wanatoa hoja, wanajenga hoja za kuweza kuharibu na kuvuruga nini, na kuvuruga mipango na mikakati ya dini. Kwa hiyo watu wakipanga wajenge hiki, waimarishe hili, waimarishe lile, wanavuruga tu. Fasaddu an sabilillahi innahum saa ma kanu ya'malun, hakika ya wao wamekuwa ni wabaya mno kwa yale waliokuwa wanayafanya. Mipango yao ni mibaya mno dhidi ya dini hii. Saa ma kanu ya'malun, ni ubaya mkubwa. Haulai almunafiqina bisa ma kanu yaquluna min aqwali, maneno yao ya uongo, lakini pia wasaa ma kanu yafaluna min af'ali kabia, katika vitendo vyao vilivyokuwa vibaya, ni vitendo vibaya mno. Na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akazungumza kwamba wanafiki watakuwa daraja la tabaka la chini kabisa, innal munafiqina fi darkil asfali minan nar, watakuwa katika tabaka la chini kabisa, kwa sababu wao maana yake wanaingia wanaivuruga dini wakiwa ndani ya dini, ndani ya jamii ya Kiislamu wao wanaivuruga dini. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala anatutahadharisha Waislamu wasijipambe au wasiwe na tabia hiyo. Waislamu, udkhulu fi silmi kafa, msishiriki Waislamu kuiangamiza dini, msishiriki katika mipango ya kuvuruga dini, msishiriki katika mipango ya kuharibu miundombinu na harakati za dini ya Kiislamu. Kushiriki huko maanake ni tunakuwa ni sehemu ya wanafiki na tunaidimiza hii dini. Kwa hiyo kama Waislamu, kama wanajamii, Allah Subhanahu wa Ta'ala anatufundisha katika hii sura, msiwe na tabia za kinafiki hizi mkaja mnaivuruga dini kwa sababu tu pengine mwenye mamlaka katika dini yenu alikuwa nafasi. Mnatakiwa nafasi ya dini mlionayo kama waumini, mnatakiwa kushikamana na kushirikiana kuhakikisha dini inakwenda mbele, inasonga mbele. Dhalika biannahum amanu, wamekuwa hivyo kwa sababu wao waliamini, wameamini imani ya dhahiri, lakini thumma kafaru, kisha wakakufuru. Amanu an yastaqirra imani wa nataku bikalimati lislami bialsinatihim duna an yastaqirra al-imana fi qulubihim biannahum amanu, wametamka kwamba wao wameamini, na ndio maana mnakaa nao, mnajumuika nao, mnashauriana nao, mnaona, mnapanga mikakati. Mtume sallallahu alayhi anaondoka na jeshi la watu 1000 katika vita vya Uhud kwenda fika katikati ya Abdullah bin Ubay bin Salul, anaondoka watu 300, msiende huko, kienda huko mtauawa huko. Na ndio wale wale baada ya ile vita vya Uhud hawajakaa sawa, Mtume sallallahu anaambiwa kwamba nenda kapambane na kule kina Banu Quraiza kama hivi. Hapo anaambia inna nasa kad jama'u lakum, msiende huko, watu wamejipanga vizuri. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anazungumza dhalika biannahum amanu thumma kafaru, kisha wakakufuru. Ukafiri huu ndio itikadi yao, ndio mtazamo wao, kwa sababu ule Uislamu au imani yao ilikuwa ni imani ya kutamka tu, imani ambayo haijaingia katika nyoyo zao. La imana fi qulubihim, imani hawana nayo katika nyoyo zao. Na ndio maana Wakakengeuka, kwa sababu imani lazima ikae katika nini? Katika moyo. Imani sio maana, tunasema imani moyoni sio kama maana yake ndio, yaani imani kwanza kukiri na kutambua moyo, kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala na kuikubali dini ya Uislamu, ambayo baada ya hapo inakuelekeza ile dini kutekeleza maelekezo na miongozo ya dini ya Kiislamu. Kwa hiyo fatubia ala qulubihim, kwa tabia yao hiyo Allah subhanahu wa ta'ala akapiga muhuri katika nyoyo zao zisiweze kukubali imani. Khatama Allahu ala qulubihim fahum la yafqahun, wakawa hawawezi kuzinduka na kufahamu chochote. La yadhkuruna haqiqata imana aslan wala yashurun, ni watu waliokuwa wamekaa na unafiki waliokuwa nao basi na mipango yao na shughuli zao na harakati zao. Kwa hiyo wao wameyakuta hayo, biannahum amanu thumma kafaru fatubia ala qulubihim fahum la yafqahun. Na walivyo wako vizuri mno. Allah subhanahu wa ta'ala anamwelezea Mtume sallallahu alaihi wasallam ili achukue tahadhari. Wa idha raaitahum, na ukiwaona, tuujibuka ajsamu, utavutiwa na miili yao namna walivyo, wako imara thabiti, wana afya, wako tayari kimkakati kwa mapambano, kwa jambo lolote ukizungumza, miili yao thabiti imara kabisa. Wa idha raaitahum tujibuka ajsamuhum, yani unavutiwa, unaona yeye hawa ndio watu. Ayuha rasul haulai almunafiquna, ukiwaona namna walivyo basi unavutiwa mno. Lakini pia wa in yakulu tasmau liqauli, na wakiongea maneno yao unayasikiliza na yanavutia, na unaona maneno yamekaa sawa, kama tulivyozungumza ya Rasulullah, tuje kupigana hapa hapa, sisi tunajua pa kutokea. Kwenye aya nyingine Allah subhanahu wa ta'ala sema in aradna illa ihsana, sisi hatuna nia mbaya bana, tunataka ihsani, tukae vizuri na kukubaliana na hivi na hivi, hatuna nia mbaya, wana maneno mazuri mno. Wa in yakulu tasma'u liqaulihim, na wakiongea unayasikiliza vizuri mno, maneno yanasikika na yanavutia. Kaannahum khushubun musannada, lakini walivyo ni kama vile ubao tu ulioegemea, yani wamekaa tu kama ubao ulioegemezwa tumekaa. Maana yake ile imani yao sio imani ya kweli, ubao tu uliomekaa umeegemea kwenye ukuta kiasi kwamba, au kwenye nguzo, ile nguzo ikiondoka tu ule ubao unafanya nini? Unaanguka. Kwa hiyo wao imani yao sio ya sawa sawa, ni imani ya kuegesha tu, wala haina nafasi yoyote. Na ilivyo inapokuja kulla sayhati, yahsabuna kulla sayhatin alaihim, wao wanakuwa wanawaza kila inapokuja asayhat, kila inapokuja maonyo, inapokuja tahadhari, kila inapokuja tahadhari ya watu wakae vizuri na kujilinda na kujitenga, inapokuja asayhat, kelele, sauti, lakini walmuradu biha ma yundharu, inapokuja maonyo yahsabuna kulla sayhatin alaihim, wanadhani ni dhidi yao wao. Sa Allah subhanahu wa ta'ala anasema humul adui, wanafiki ni maadui wabaya mno. Fahdharhum, chukueni tahadhari nao, chukueni tahadhari nao. Sasa kama nilivyozungumza wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wahi ulikuwa unakuja unaonyeshwa hawa ni nani nani, na alipokuwa akamtajia sahaba mmoja Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye sahibu sirri, akamtajia wale masahaba, akamtajia wale wanafiki 17. Sahaba mmoja ndio alikuwa anajua tena, wala sio hawa masahaba wakubwa wakubwa hawa kama kina Sayyidina Abubakar, kina Sayyidina Umar. Hudhaifa ndio alikuwa sahibu sirri, akamwambia wewe fulani ni mnafiki, fulani ni mnafiki. Na ndio maana masahaba kina Sayyidina Umar, kina Sayyidina Abubakar alipoondoka Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anamwangalia akaenda kuzika, wanamwangalia Hudhaifa, vipi amekuja kuzika hapa katika msiba au bwana yuko wapi Hudhaifa? Akimwona yuko kule anapiga piga story, anaona hapa hapa eleweki. Kila mtu anachukua njia yake, sababu yeye alikuwa anawajua, alitajiwa na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sasa katika maisha yetu haya sisi tutakuwa na changamoto kubwa, kwa sababu hatuna wai huo, hakuna anayefunguliwa. Basi ndo unaweza kukuta yeye ndo anapanga mikakati, anaongoza, kumbe yeye mwenyewe ndo mharibifu. Ala kuli hali, tunamuomba Allah salama, na tunachohitajika maana yake nini? Sote tujiepushe kama waumini tabia hii mbovu.
Ya kiitikadi ya unafiki, lakini pia ya kiutendaji wa kinafiki, hatutakiwi kuwa nayo. Qatalahumullah, Allah amewalani hao. Anna yufakuna, vipi wanakengeuka na haki baada ya kuwa wameshajua kwamba Allah subhanahu wa ta'ala wameikubali, wamesilimu na hivi, kwa nini wanakengeuka? Na kwa sababu wao hawakubali Uislamu. Wa idha qila lahum, na wakiambiwa ta'alu yastaghfir lakum rasulullah, njoeni njoeni basi Allah akuombeni msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lawaw ruusahum, wao wanatingisha vichwa vyao, kwa sababu bado wao imani hawana kabisa na hawamtambui kabisa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lawaw ruusahum, wanatikisa vichwa tu. Waraaitahum, na utaona wao yasudduna, wanajiziwia, wahum yastakbiru, wanaziwia kuiziwia dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, wahum yastakbiruna, na hali ya kuwa wao wanafanya jeuri na kibri. Utawaona namna gani, namna ambavyo walivyo, kwa sababu bado wao Uislamu hawana wala hawakubali. Na Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia kabisa Mtume kwamba sawaun alaihim, basi fahamu ni sawa kwa wao, astaghfarta lahum am lam tastaghfir lahum, kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wewe ukiwaombea msamaha au usiwaombee, vyovyote itakavyokuwa kwa namna walivyo, kwa sababu wao mipango yao miovu na matendo yao machafu na azima zao chafu, basi Allah la yaghfiru Allah, hatuwasamehe, hatuwasamehe kwa sababu hawana sifa ya Uislamu. Inna Allaha la yahdi alqauma alfasiqin, hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala hawaongozi watu waliokuwa mafasiki, watu waovu, wasiokuwa wa kweli, wasiokuwa na imani, wasiokuwa na yaqini. Allah subhanahu wa ta'ala hawaongozi watu wa namna hiyo. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akawa anaeleza mipango yao waliokuwa nayo, na hii mipango inatumika na makafiri na hivyo wanafiki wanaitumika dhidi ya Waislamu mpaka hivi leo kuhakikisha kwamba Uislamu hauchukui nafasi, hawatoki Waislamu. Hii mipango wanaitumia kwa siri, iwe inajulikana iwe haijulikani, lakini mipango ipo katika kila nyanja. Humul ladhina yaquluna, wao ndio wanaosema na kudai, la tunfiku ala man inda rasulillah, msitoe, msiwasaidie, msitoe fursa ala man inda rasulillah, walio mbele ya mtume, msiwape fursa yoyote maadamu wao wako na mtume. Kwanza wanachofanya ni kuhakikisha kwamba wanamtenga mtume sallallahu, ili wamtenge mtume sallallahu, basi wale watu watakaokuwa nao wote wao wanatengwa. Kwa hiyo la tunfiku ala man inda rasulillah, msijishughulishe nao, msiwasaidie, msiwape fursa, msiwape nafasi yoyote, hata yanfadhu, yani mpaka wabane, mpaka hali wawe ngumu, kwa sababu hali ikiwa ngumu watarudi nyuma tu, wao wenyewe watashindwa tu. Kwa hiyo wanatengeneza mazingira kuhakikisha kwamba wanaojipendekeza, wanaokubali Uislamu hawapati fursa, hawapati nafasi yoyote, kwa sababu kumnyima mtu kiuchumi, kumvunja mtu kiuchumi, kumvunja mtu kwa ki social, kumtenga mtu vyovyote utakavyomtenga, maana yake ndio unamvunja, anakosa nguvu, hawezi kufanya kitu chochote. Kama hana uchumi, uchumi wake duni, hawezi kusimamisha jambo lolote la maana likawa, kwa sababu hana njia za kiuchumi, hana nyenzo za kiuchumi, hana social impact yote, hana kijamii, hawezi kujichanganya kwa namna yote ile, hawezi kufanya kitu chochote kile. Kwa hiyo wao wanasema bwana, hawa lazima tu wabane mpaka hali itakapowawea ngumu, washindwe. Watakaposhindwa watarudi tu wao wenyewe, na makusudio hata yanfadhu, mpaka watoke bali mpaka washinde, maanake watoke kule kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tunaona makafiri wanavyotengeneza mazingira na mikakati kuhakikisha kwamba jamii ya Kiislamu haipati fursa ya kujiendeleza kwa namna yoyote. Sasa na Waislamu wanapopata fursa zozote zile, unapokuwa unatakiwa uitumie fursa hiyo kuhakikisha unaupeleka Uislamu mbele. Walillahi khazainu samawati wal ardi, wao hawajui kwani Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mwenye hazina zote za mbinguni na ardhini. Yeye ndo anayetaka, akiamua kumfungulia mtu anamfungulia kwa namna anavyotaka. Walakinna almunafiqina la yafqahun, lakini wanafiki hawalitambui hili. Wao wanadhani wanavyoziba wao mianya, wanavyofunga wao milango, wanadhani ndo basi wameshamkomoa mtu. Allah subhanahu wa ta'ala na njia zake. Kwa hiyo na nyinyi Waislamu, maana yake mna nafasi ya kuchakarika, mkionekana huku mmebanwa, hiki hiki kimebana, hiki kimefanya hivi, unaingilia huku unatokea kule, kuhakikisha dini inakwenda mbele kwa namna moja ama nyingine. Lakini pia haya ndo walikuwa wanasema mabaya zaidi walipokuwa kule vitani. Abdullah bin Ubay bin Salul aliyasema haya maneno. Abdullah bin Arqam alikuja kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaitwa Abdullah bin Ubay bin Salul akakataa kata kata. Abdullah ni mtu mwenye cheo, mwenye hadhi yake, mpaka anasema wewe imekuwaje wewe kijana, mpaka unamsingizia mzee wa watu, mpaka ikateremka hii aya kuja kuonesha yaquluna la in rajana ila almadina, wanasema tukirudi kwetu Madina, huku tumekuja huku, tukirudi tu kitakachofuata la yukhrijanna al-a'azzu min al-ardh, mwenye nguvu atamtoa mtu duni, akae mtu wakimkusudia Mtume swalla sallam kwamba yeye hana nafasi, hana nguvu. Lakini Allah anasema walillahi al-izzatu wa lirasuli, tukufu na hadhi na nguvu zote ziko kwa Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake, walilmu'minina, na kwa waumini, walakinna almunafiqina la ya'lamun, lakini wanafiki hawajui. Waumini mkikaa sawa tu nyinyi nguvu mnazo, mkikaa sawa, mkijiimarisha kiimani, kiakini, kimkakati, mkakaa mkaishi kama mkakati, nyinyi nguvu mnazo na heshima mnazo na hadhi mnazo. Lakini mkikaa legelege tu hivi na hivi na hivi, mtaendelea hivyo hivyo, mtapigwa, mtatukanwa, mtaonewa, mtaendelea. Mkikaa kimkakati, ninyi nguvu mnazo. Walillahi lizzatu walirasulihi walilmu'minin. Allah anazungumza izza ipo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, izza ipo kwa waumini, lakini sio izza inakuja tu kwamba Allah amezungumza kwamba nyinyi mna izza, mna utukufu, mna alafu mmekaa tu unapigwa, unatukana, unafanya hivi, huna mkakati wowote. Mnatakiwa kama jamii ya Kiislamu muishi kimkakati, na mnapokaa mkaishi kimkakati, mkaonesha mipango yenu na mkadhihirisha nguvu yenu, basi hataweza kuwachezea mtu wala kuwavuruga mtu. Lazima mkae kimkakati wa hali ya juu kabisa, mtaona na heshima itarudi na heshima yenu itakuwa imebaki. Lakini sio kwamba Allah alivyozungumza kwamba walilmu'minina izza, waumini wanayo, basi mmekaa kwa sababu nyinyi waumini mtapata izza. Hamna mikakati yoyote, hamna mipango yoyote, hamna harakati zozote mnazofanya kwa ajili ya dini, hamwezi kuipata hiyo izza. Izza ili ipatikane, lazima hatua muwe nazo za kuchukua. Baada ya hapo, habari za wanafiki zimemalizika. Sura hii kwa sababu ni fupi, tutaimaliza kulingana na njia yetu. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala anatugeukia ikiwa ni sehemu ya kimkakati, sema ya ayyuhalladhina amanu, enyi wale ambao mmeamini, mkitaka kuishi kimkakati, basi la tulhikum amwalukum, zisiwashughulishi isiwahangaishi swala zima la mali, wa auladukum, wala watoto wenu, an dhikrillah, na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mnapohangaikia kutafuta mali, mnaposhughulika mambo ya watoto, mna hivi na hivi, mnachunga mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sura tunasema rijalun la tulhihim tijaratun wala bay'un an dhikrillah. Lazima hili muwe nalo mnapofanya harakati zenu za biashara, shughuli zenu za kiuchumi huko mnakofanya, basi mnafanya kimkakati, kimaadili, kwa mujibu wa miongozo na maelekezo ya kidini. Mkifanya hivyo, mtakuwa hamwezi mkaiacha mkaiweka pembeni dini isiwashughulishe ninyi mnapohangaikia mali ninyi mkaacha mkapuuzia dini. Lazima mzingatie mipaka ya dini. Mnapohangaika kutafuta mali, mnazingatia mipaka ya dini. Mnaposhughulikia mambo ya watoto wenu, mnazingatia mipaka ya dini. Sio mnatafuta mali tu kwamba Waislamu lazima wawe na uchumi bwana, uchumi lazima uwepo, alafu mnadhulumu watu, mnaonea watu, mnapora watu, mnanyanyasa watu, haisaidii. Unahangaikia watoto wako kwa namna, kwa sababu watoto wako wawe bora wawe hivi, unatukana watu, unadhalilisha watu, unadhulumu watu, unaenda naenda kula na watoto bwana, unaenda kula na watoto mali za haramu bwana, wewe namna gani? Haiwezekani. Ndio maana yake Allah subhanahu wa ta'ala kwamba hangaikeni, tafuteni, shughulikeni mnavyoshughulika, la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah, na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala isiwashughulishe hivyo. Mnajua na mnathamini mipango ya Allah. Watoto wenu lazima muwasimamie, lazima muwashughulikie, Mali lazima muhangaike, mtafute mali, mtafute hivi, lakini mnachunga mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala. Waman yafal dhalika, atakayefanya hayo akaipa mgongo dini, akawa anatafuta mali, kutafuta kwanza hivi na hivi, basi fa ulaika humul khasirun, hao ni watu waliokula hasara. Lakini pia Allah subhanahu wa ta'ala anatuongoza kwamba mkitafuta mkaipata, basi waanfiku mimma razaqnakum, mtoe katika vile tulivyowapa. Mnatoa sehemu tu, min watu wanasema litabiin, min qabli an yati ahadakumul maut, kabla haujamfikia mmoja wenu na umauti. Fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib, ikiwa yupo katika sakarati mauti anaomba muda, nipe muda japo kidogo tu, fa asaddaqa wa akum min as-salihin, nikatoe sadaka na niwe mimi mtu mwema. Haisaidii muda ule, sio tena muda ule, sio wako ule muda, wewe tena ndio unaondoka, ule muda haupo. Wala yuakhir Allahu nafsan, na Allah subhanahu wa ta'ala asema kwamba la yuakhir Allahu nafsan, haitocheleweshwa nafsi yoyote na muda wake. Idha jaa ajaluha wallahu khabirun bima ta'malun, Allah ana habari nayo yale mnayoyafanya. Kwa hiyo tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala tujalie kufahamu, kuelewa na kufanya kazi, na tusijiingize katika tabia hizi chafu na sifa hizi chafu. Lakini pia kama ambavyo Allah anatuonyesha namna gani tunavyotakiwa tuishi kimkakati, kwa tahadhari, kimipango, kama jamii ya Kiislamu, kuhakikisha ni jamii isiyochezewa, ni jamii inayoheshimiwa na inayothaminiwa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah.